Tunaona hadithi ya Bani Israili kwamba walifanya makosa wakaambiwa hivi na hivi, lakini asili ya hadithi hizi kuletwa mpaka leo nasi tuweze kunufaika kutokana na madarasa haya haya ambayo yaliwakuta wenzetu, na bado Mwenyezi Mungu aliwasamehe akawataraji watafanya vizuri, kama ambavyo na sisi Mwenyezi Mungu anatusamehe makosa mengi kiasi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuambia attaibu minadhambi kaman la dhamba la, mwenye kufanya toba ya makosa aliyoyafanya mbele ya Mwenyezi Mungu ni kama mtu hajawahi kufanya kosa kabisa. Fanya toba ya makosa yako, acha makosa hayo. Na kanuni za toba, kwanza ni kuacha kosa ulilofanya. La pili ni kujutia kwa nini umefanya kosa hilo. La tatu ni kuahidi kutolirudia kosa hilo. La nne, kumwambia Mungu samahani bwana. Wala hakuna mambo makubwa hayo tu. Sio utafute hela utoe sadaka, sio ujichape bakora mwenyewe, au ushinde na njaa ufunge. Acha kosa ulilofanya, juta kwa nini nimefanya kosa hilo, ahidi kwa Mwenyezi Mungu kosa hilo mimi sitarudia, mwambie Mwenyezi Mungu samahani. Ukikamilisha vigezo hivyo na masharti hayo, kosa linafutwa. Kaman la dhamba la, kama ambaye hajawahi kukosea. Basi jamani, tunashindwa kufanya hayo kwa wepesi huo, ili tulitakaje? Hapa tumeonyeshwa mfano hapa. Walipotakiwa Bani Israila kutubia, sheria iliwataka lazima wapambane na waliokosea wao wenyewe, na wakapambana kiasi cha kuuana, ndiyo toba yenyewe. Alafu kwa mujibu wa hiyo ni hukumu. Kwa hivyo wale waliouawa wale wameuawa wakiwa wametubia. Umenielewa vizuri eh? Wale waliouawa wale wameuawa wakiwa wametubia na wamesamehewa makosa yao. Na wale waliowaua wenzie wamefanikisha toba kukamilika na wao wamesamehewa. Unaona mambo ya Mwenyezi Mungu. Sawa. Sio kwamba wale waliouawa sasa ndio walikuwa wabaya wanakwenda motoni. Na wenyewe walikuwa katika uwanja wa kufanya toba. Kwa hivyo wakapambana, aliyeuawa kasamehewa, aliyeua kasamehewa, kwa sababu sheria ndivyo ilivyotaka wakati ule. Naeleweka vizuri? Kama sheria leo inavyotutaka sisi mzinifu kumchapa bakora 100. Ukimchapa bakora 100 mzinifu, baada ya kumchapa bakora 100 kosa lake limekwisha. Na wewe uliomchapa una thawabu za kumchapa. Sio kwamba wewe utaandikiwa kosa la kumchapa mwenzio anasamehewa. Wote wawili mmesema. Wewe umefanya vizuri na yeye kafanya vizuri. Yule kafanya vizuri kukubali hukumu ya Mwenyezi Mungu ipite juu yake. Kwa hiyo kwa kubali adhabu anachapa bakora 100 na kosa linaondoka. Na wewe uliomchapa bakora 100 umepata thawabu. Kwa hivyo hata wale, kwa sababu ndio ilikuwa sheria kupambana na kuwapiga vita waliofanya makosa, basi wamepambana wakafa watu 70,000, wamekuta watu 70,000 baada ya kufa, wamekufa pamoja na kuwa wametubia makosa yao. Naeleweka vizuri hapo eh? Hizi ndizo sheria zilizokuwepo wakati ule. Kwa hiyo tunasema haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhadithia kwa Bani Israili, kwanza kuonyesha kiwango cha ukaidi alionao mwanadamu na kuonyesha kiwango cha ujeuri kilichokuwa kwa Bani Israili. Naeleweka vizuri eh? Pamoja na neema zote alizowapa, na bado anawaambia kwa utaratibu kabisa, kulu washrabu, kuleni na kunyweni, min rizqi llahi, kutokana na riziki aliyokupeni Mwenyezi Mungu, wala tathau fil ardi mufsidin, na msiendelee katika nchi kufanya uharibifu wa namna mbalimbali. Nimeeleweka mpaka hapo sijui? Hapo tulikuwa tunaendelea kukamilisha neema 10 alizotoa Mwenyezi Mungu kwa Bani Israili. Kule tulitaja 5 na hapa tumekamilisha katika hiyo 5. Ni neema 10. Makosa yanayoambatana na msamaha, matatizo yanayoambatana na kuondolewa matatizo. Kwa mfano, bila ya makosa walikuwa wanateswa na Firauni, Mungu akawaokoa. Walikuwa wanataka kukimbia, hawana usafiri, Mwenyezi Mungu akawatenganishia bahari. Kufika kule, badala ya kushukuru wakakufuru.
Wakatengeneza ndama wakamwabudu. Neema ya Mwenyezi Mungu akawasamehe makosa yao. Masamehe ya kosa yao akawaambia, lakini utaratibu wa toba hiyo, utaratibu ni huu. Wote wakakubali, wakafanya. Walipofanya, baadhi yao wakafa, baadhi yao wakawa hai. Waliokufa Mungu akawasamehe, na waliokuwa hai Mungu akawasamehe. Sawa. Bado wako jangwani, tatizo la maji. Mwenyezi Mungu Musa kamuomba Mungu akamwambia, haina tabu, mnataka maji? Basi piga jiwe lile, maji yatatoka pale. Na ninawajueni matatizo yenu, yatatoka maji mito 12, kila kabila likae kwenye mto wake, wala msigombane. Hamna muda wa kulima wala wa kufanya kazi. Mwenyezi Mungu kateremsha mana na salwa, kuleni. Naeleweka vizuri eh? Hizo ni neema na msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowapa. Bado akawaambia sasa muda wa kukaa mnatangatanga jangwani umekwisha, ingieni katika mji, lakini sharti langu moja tu, ingieni kwa unyenyekevu na semeni Mwenyezi Mungu tusamee makosa yetu. Wakabadilisha walichotakiwa kusema, hawakusema kwa sababu tu wameshaingia katika mji. Umeona tabia hizo wanadamu? Ehe. Sasa Mwenyezi Mungu anaonyesha ni kiwango gani Mwenyezi Mungu anamneemesha mwanadamu na ni kiasi gani Mwenyezi Mungu anarejesha mrejesho mbaya kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni kwa Bani Israeli, lakini hii pia hata watu wa leo wanafanya. Na leo kwa vizuri tuna mambo mengi tunayokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunayafanya, na bado kwa kuyafanya upo wakati Mwenyezi Mungu anawapa adhabu miongoni mwetu, ili sisi tuliobakia tujifundishe kutoka kwao. Bado tunawaona wenzetu walikuwa wazembe tu, na kwa kuwaonyesha walikuwa wazembe, sio tu ndani ya moyo unajisikia huyu bwana itakuwa mzembe na umalaya ulimzidi huyu bwana, bwana kila mwanamke anamtaka. Sio hivyo, tumetengeneza na taasisi hasa hii ni targets, hii inahudumia watu wenye ukimwi, inatoa kondomu bure. Za nini? Kondomu unatoa bure za nini? Na unatoa elimu ya namna ya kutumia kondomu, maana yake unataka watu wakazini, ila msizini kwa uzembe, zinini kwa kutumia njia hii. Unaona tatizo la yani ubaya tunaofanya sisi, tunatengeneza na taasisi za kuboresha namna ya kumuasi Mwenyezi Mungu. Eleka vizuri eh? Mungu kakataza pombe, tumetengeneza sheria kwamba bwana lazima utoe matangazo yanayoonyesha pombe yako. Kwanza onyesha kiwango cha ulevi kiasi gani, percentage ya alcohol imla kiasi gani, eleza katika ingredients ya pombe pale lazima ueleze, hapa bana kuna sukari kiasi hichi hiki na ulevi uko kiasi hichi, andika. Lakini pia toa matangazo, sema kunywa kistaarabu, sema sio watoto wadogo nao wanavamia, sema watoto wadogo chini miaka 18 hawaruhusiwi. Tunajua hili jambo Mungu kalikataza, lakini tunalitengenezea mambo sio mtu mmoja mmoja, tunalitengenezea mambo kitaasisi. Tunajua sigara zinawadhuru watu, nasema pana, unatengeneza alafu unaidanganyia sweet menthol ni fresh, ni poa, ni yako, haya ndio maisha. Unamwekea mwanamke kakaa hivi kwapa liko wazi, na unajua kwapa photocopy ya nini, unajua wewe ehe. Alafu pembeni pana pakti ya embassy pale, haya ndio maisha. Alafu chini unamwandikia maneno ya kweli, lakini madogo sana, onyo, uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Sasa kitu hichi kama kinadhuru hivi unakitengeneza cha nini? Naeleweka vizuri ehe. Kwa hiyo tunafanya makosa makusudi kabisa. Baadaye mtu kapata TB, kapata nini, anakohoa na nini, anakuja kuomba mchango msikitini, bwana dawa za TB kali kali, ni kila njaa na nini. Njaa hii sigara yenyewe wewe si ulikatazwa hii? Naeleweka vizuri eh? Yaani yale yale ndivyo tunavyofanya na sisi vile vile, ila tukisoma ya wenzetu tunaona kama wao wana makosa sana, kama sisi hatumo, lakini ndivyo hivyo hivyo na sisi tunavyofanya. Kwa hiyo tukisoma hivi tunatakiwa turejeshe darasa lile kwenye maisha yetu ya kila siku, kwamba hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyowaadhibu watu na ndivyo watu wanavyopata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya makosa kwa njia ya kusudi bila ya kujali maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, nimeeleweka vizuri eneo hilo eh?
Kuna mtu ana tatizo? Neema 10 tumemaliza. Kuna mtu ana shida? Kuna mtu hana shida? Nyie mko wapi sasa? Kwenye shida, mko kwenye kusoma. Yes. Jambo linalofuata ni matami ya Yahud baada jaraimahum wa uqubatihim, tamaa walizokuwa nazo Bani Israili baada ya kuwa wameshafanya makosa mengi sana, baada ya kuwa wameshapewa adhabu nyingi sana na Mungu kawaondolea. Anasema Mwenyezi Mungu, wakumbushe hao Bani Israili, wa idh qultum, kumbuka wazee wenu na kutajieni waliambiwa, wa idh qultum ya Musa, kumbuka Bani Israili waliposema, ewe Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid, kweli Mungu anatupa chakula, lakini chakula cha aina moja tumechoka. Mwambie Mungu chakula cha staili moja tumechoka. Wa idh qultum ya Musa, kumbukeni pale Bani Israili mliposema ya Musa, ewe Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid, hatuwezi kudhumiria kupata chakula cha aina moja. Fad'u lana rabbaka, muombe Mola wako, yukhrij lana, atutolee sisi chakula chingine, mimma tunbitu al-ardhi, vinavyoota ardhini. Hivi vyakula vya kutoka juu tumechoka, tunataka vya kutoka chini sasa. Yaani hii lugha ni ya ujeuri. Manna na salwa zilikuwa zinatoka juu. Manna ilikuwa ni aina fulani ya kama mvua inanyesha, unakuja utomvu mzito ambao ni mtamu kama asali, kiasi kwamba ukinywa ule unashiba kabisa. Lakini pia ni kama vile msimu ule wa senene. Msimu wa senene tunaona zinavyokuwa. Niliwahi kwenda Bukoba nikashangaa sana. Kwa muda wa sali moja pale Bukoba mtu anapata gunia 12 za senene kwa saa hii moja. Yaani ile mitego ilivyotengenezwa. Wamechukua mabati haya ya kujengea haya, inaungwa mabati kama matatu, inatengenezwa kama keni ile ya kutilia mafuta hivi. Linatengenezwa kwa duara hivi, linaungwa lile, alafu linakuwa lina mdomo mchini mdogo hivi. Juu pale panafungwa taa. Sasa unajua senene wakiona taa nyeupe wanaifuata ile. Sasa akianza kuzunguka akipiga kwenye bati pale anateleza. Chini huku limewekewa mdomo umetegeshwa gunia hivi. Basi ni dakika 10 tu gunia limejaa. Unatoa unaweka lingine. Dakika 10 tu gunia limejaa. Yaani kwa saa nzima unapata magunia 12, magunia 15. Masaa mawili tu. Kwa hiyo pale unaweza kukuta wanaita huko kiwandani. Mitego inaweza kuwa imetoka hapa mpaka kule barabarani kule hospitalini kule. Mitego tu imejaa hapo. Na wanavuna sana. Sasa na wale ndege wa salwa walikuwa hivyo hivyo. Msimu wa ndege wanakuwa wengi sana, mwisho wake wanagongana wenyewe wanaanguka chini. Au ndege walipokuwa wengi wanagongana wenyewe wanaanguka chini. Wewe unakamata tu. Na ukichinja bwana, da bata maji kajisingizia. Sawa sawa. Bado Bani Israili wakamwambia Musa, la nasbira ala ta'amin wahid, hatuwezi kuendelea kuvumilia kula chakula cha aina moja. Fad'u lana rabbaka, muombe Mola wako, yukhrij lana, atutolee sisi, mimma tumbitu, vyakula vinavyoota, al-ardhu, katika ardhi, min baqliha, hivyo vimatango, wa qithaiha, na nafaka za mngine, wafumiha, na adesi, wabasaliha wa adasiha wa basaliha, manake ni uwele, mpunga, matango, karoti, vitu ambavyo vinaota katika ardhi. Qala Musa akasema kuwaambia, jamani, hivi vitu Mungu kaleta, atastabdiluna alladhi huwa adna, mnabadilisha kwa kukitafsiri kingine ni chakula duni, billadhi huwa khairu, kwa kile ambacho nyie ndio mnaona chakula bora. Kwani kwa kipimo chenu hichi mnachopewa ni dhalili, hakipendezi, hicho ndio kitakuwa kizuri sana. Sawa sawa. Basi bwana, wewe sio kazi yako, mwambie Mungu bwana. Wewe si una Mungu wewe unamwambia? Kamwambie bwana, mwambie sisi ndio tumekutuma. Kwa ujeuri kabisa. Basi Musa hana neno, anakwenda Mzengwe, Si unajua mzengwe? Watu wa pwani ukienda faragha ile ndio inaitwa mzengwe. Sasa ukisikia huyu ana mizengwe, huyu maana yake huyu ana meno ya chini chini. Sisi Waswahili tukachukua mizengwe, lakini wenyewe ndio wakaenda mzengwe, yani unakwenda chobingo kidogo. Musa akaenda, bwana hao wanasema wana mana na salwa wamechoka nazo. Anambia sio kwamba mimi sisikii. Kuambizana kupo tu na kuomba, kama vile ambavyo shida zetu Mwenyezi Mungu anazijua sana, lakini sharti si tunatakiwa kumuomba. Lakini tunajua kabisa hasbuka min sualina ilmuka bihalina, inatosha kabisa Mwenyezi Mungu kwako kuwa shida zetu, ujuzi ulionao kwetu inatosha kabisa kuwa ndio dua zetu sisi kwako. Anatujua sana shida zetu, lakini kasema ad'uni astajib lakum, niombeni ndio nitakupeni. Kuwa najua tu ndio nitakupa. Omba. Sasa Musa, Mwenyezi Mungu anamwambia mimi najua sana shida zao, najua kila kitu, lakini ndio amekwambia hujaniambia hivyo. Anambia sasa hicho chakula cha namna hiyo cha kuota ardhini kinataka kulimwa, kwa wanataka nikalime mimi? Basi waambie hivi, ihbitu Misra, waambie washuke kule bondeni kuna kuweza kulimika vitu vya namna hiyo, wende wakalime, mimi nitawapa, lakini vile utaratibu wake ni ule sawa sawa. Fa inna lakum ma sa'altum, hakika huko ma sa'altum, kile mnachokitaka kule mtakipata. Utaratibu uko hivyo. Maeneo mengine hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa darsa, anatupa darsa au Qur'ani inatufundisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala angeweza kutupa wanadamu riziki zetu wote bila ya kazi yoyote, kama alivyowapa Bani Israila manna na salwa bila ya shughuli yoyote, angeweza kufanya hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu anataka kila mmoja atumikie anachokitaka Mwenyezi Mungu kwa kujihangaisha, kwa kufanya kazi yake halali na kupata kipato chake. Na ndiyo hawa badala ya kuwaletea wamekwenda kule tu wakaona vitu vinaota wanang'oa, akamwambia hapana, nendeni. Lakini kufika kule mtaji kulima, ninachoweza kusaidia kwenu mbegu, takupeni mbegu, takutafutieni mbegu, alafu limeni mtapata. Ihbitu Misra, nendeni bondeni, fa inna lakum, hakika mtapata nyie, ma saaltum, kile mnachokiomba. Wadhuribat alaihim dhilla, kwa sababu maombi hayo hayakutokana na hamu ya kweli ya vitu hivyo, yalikuwa ni ya ujeuri kwa sababu ya kufanyiwa vitu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhuribat alaihim dhilla, basi tukawapatiliza juu yao kwa kuwapa udhalili, walmaskana, na kuwateremshia umaskini mkubwa. Wabau bighadab min Allah, wakadumu kwa muda mrefu na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika, hilo lilitokea biannahum, kwamba wao kanu, ilikuwa yakfuruna biayati llah, wanapinga kusudi maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayaktuluna an-nabiyin, pamoja na kupewa yote haya bado hata wale waliokuwa wakiwafikishia huo ujumbe, bana usituzungue wewe. Mitume ilikuwa naua katika kipindi hicho, Zakaria, Yahya waliuawa na Bani Israili, na wao walikuwa ni mitume, walikuwa ni mitume kama vile Qur'ani inavyokumbusha pale, wadrib lahum mathalan ashab alqaryati idh arsalna ilayhim ithnaini. Tuliwatuma mitume wawili, katumwa Zakaria, katumwa Yahya, wako pale, wao wakawakanusha, sio kuwakanusha tu, wakawaua kabisa. Alafu anaambia Mwenyezi Mungu, hichi hatutaki, lete chakula kingine. Sasa kwa kweli ni vitu vya ujeuri sana, ni kama ni vitu vya ujeuri sana. Hata ikitokea wewe mwanao kakufanyia hivyo nyumbani, utakuwa mtihani mkubwa sana. Umeleta chakula kamwaga, unasema baba, chakula gani hapa? Kama bwana mmoja alikuwa na watoto wake wanampigia sana kelele awali nyama, maharage, mchicha, matembele, maharage, mchicha, baba, nyama hata siku moja. Kafika mahali siku moja akakuta nyama yake kachinja ng'ombe, akampa miguu ile, akasema la, leo wanangu, leo tawapatia miguu yote hii, makongoro haya haya. Kapeleka nyumbani makongoro yale na nini, mkewe kashughulika kuyatengeneza tengeneza. Sasa unajua makongoro yale yamekaa kama mafuta mafuta fulani hivi, ikiwa ndio siku ya kwanza unaanza huyawezi. Sasa watoto yakawashinda. Baba yao sasa asema, leo nimewapatia kweli.
Roho yote umewaishia. Yeye anafikiri labda wamekula mpaka yamebaki, kumbe amewashinda hawajaza. Umeona eh? Lakini sasa ni tofauti na haya. Hapa nakupa Mwenyezi Mungu kitu kizuri ambacho wewe unakipenda. Basi ni tabia ya mwanadamu kutotosheka na kile anachopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ihbithu Misra, teremkeni bondeni huko ndiko mnaweza kwenda kulima. Fa inna lakum ma sa'altum, huko mkenda mtapata hicho mnachokitaka. Mwenyezi Mungu alikuwa anawakusanya mahali pazuri pa kuwatia adabu, manake msemo wao haukuwa ni hamu ya kitu kingine. Msemo wao ulikuwa ni kama kukomoa, hivi analeta hatutaki, ambaye tunataka kitu kingine sasa. Yes, anataka tumwabudu, alete hivi sasa, si hatutaki. Yaani ni ujeuri fulani. Bala, ndio hivyo, ihbithu Misra, shukeni bondeni. Fa inna lakum ma sa'altum, huko mnachotaka mtakipata. Wadhuribat alaihim dhilla, tukawapiga sasa adhabu ya udhalili, walmaskana, wapiga na umaskini mkali kabisa. Wabau bighadhabi min Allah, wakadumu wakawa katika ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, kila wanachokifanya, hata wakimtaka salwa, wale salwa wanawaona pale, lakini ndio hawakamatiki. Ehe, sio kwa manati wala sio kwa mtego. Umeelewa vizuri? Ndege ukisogea tu kama kunguru au hawashikiki, ukitaka kuwapata sio kama ile ya mwanzo unakamata tu, hawashikiki tena. Ikawa shida imeingia kubwa, wanatamani kurudi kupata mana na salwa, hamna. Ndege wale wanawaona lakini hawakamatiki. Nini hiyo? Mwenyezi Mungu amewapa kaleta ghadhabu yake. Wabau bighadhabin, wakawa wamedumu katika ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika, yamefanyika hayo, biannahum, kwani wao, kanu, ilikuwa, yakfuruna biayati llah, wanapinga makusudi kile anachowafanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kawapa mana sala hatutaki, kafanya hivi hatutaki, sawa sawa. Wayaktuluna alnabiyina bighairi alhaqi, lakini walifikia ujeuri wa kuwaua mpaka manabii bila ya makosa ya namna yoyote. Dhalika bima asau, wamepata adhabu hizo kwa sababu walikuwa wanafanya maasi. Wakanu yatadun, na walikuwa wanavuka mipaka aliyowapangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewa vizuri hapo eh? Hao ni Bani Israil. Mwenyezi Mungu kokote amekwenda akiwacha, sasa mwisho wake akaanza kuadhibu, na mwisho wake akaenda mpaka kawalani. Tumeelewana vizuri hapo eh? Kuna mtu ana shida hapo? Hakuna mwenye shida eh? Wewe una shida? Unataka nini? Hela? Unataka nini? Naam, shaka. Wa alaykum salaam.
Nilikuwa nauliza tu sababu gani ambayo imepelekea kwamba darasa zetu za zama zetu hizi ambazo tulizokuwa nazo, yani darasa nyingi, maanake kuna darasa ambazo zinatia uvivu hata kusikiliza, kwamba kama hapo umetuonyesha kitu kimoja kwamba huu ujumbe ambao umo katika Qur'an, hususan katika historia kama hizo za Bani Israili, kwamba haziwahusu wao tu, kwamba wao labda ndio wamekanusha neema za Mwenyezi Mungu na kufanya makosa kadha wa kadha. Sema zinatuhusu hata sisi katika zama zetu, kwamba Mwenyezi Mungu ndo anatupigia mifano. Lakini ukienda katika darasa zingine, na hizo ndo zipo nyingi, yaani hizi ambazo tunasikiliza kama kwako hapa ndo zipo chache, na ndio uhalisia wenyewe wa darasa. Lakini darasa nyingi zinaonyesha kwamba haya yalikuwepo katika zama hizo tu, kwamba labda kwamba sisi hatuhusu.
Sisi hayatuhusu.
Sasa sababu gani? Inawezekana wale wanazuoni wetu labda uelewa wao mdogo au vipi, kwa sababu saa zingine zinatia uvivu kusikiliza, unaweza ukasikiliza ukaondoka siku mbili tatu.
Inawezekana na ile inatia uvivu.
Inawezekana na ile inatia uvivu.
Unajua kwa kweli tunapishana. Kama nilivyosema mwanzoni, hii Qur'ani ina namna nyingi sana ya kuifasiri. Kwa mfano kwa darasa letu hili hili tungelikuwa tuko darasani, najua hapa na wanafunzi wa mutawasita leo nasomesha, Hatuwezi kusoma hivi. Tutasoma kwa staili nyingine ili aelewe hichi kitabu. Tutasoma tanwini zilizopo humu ndani, tutasoma dhumateni zilizomo humu ndani. Lakini wewe kukupa habari ya tanwini hapa nakusumbua zaidi kuliko kukupa ujumbe wa Qur'ani unataka nini. Naeleweka vizuri? Na wapo wanaosomesha Qur'ani kwa maana ni darasa la wanaita nini? Maqamat al-Qur'an. Ni darsa lakini maqamat al-Qur'an ni namna ya kuisoma Qur'ani vizuri, hata kama uielewi. Maqamati wanaita maqamati. Unasomesha Qur'ani lakini unasomesha maqamati, haraka za kila herufi, haraka za ye, haraka za mada, za nini, za tanwini, za ghuna, za ikhlabu, za ikhfa. Sawa sawa. Unawezaje kusoma Qur'ani ikawa inapendeza? Alhamdulillah, ni darasa ya Qur'ani lakini inafundisha maqamati, inasomesha namna ya kuisoma Qur'ani mzuri. Ukiisoma mtu akikaa hapo anaburudika. Sawa sawa. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Unasikia hapo nini hapo? Re, hiyo ni re tarqiq, hiyo ni re tarqiq. Angalia hapo re tarqiq. Biqadar. Anasema hiyo re umeona? Unasema re tarqiq, unasema ikhfa, unasema ikhla. Inasomeshwa Qur'ani lakini madhumuni ni maqamati, kusoma namna ya kusoma vizuri Qur'ani. Sasa unaweza usikutane na dhana hii kwa sababu pale sivyo inavyokusudiwa. Lakini Qur'ani hii hasa kwetu ni muongozo. Kwa sababu ni muongozo, lazima tujifundishe kilichomo humu ndani. Sisi leo kinatuongoza nini? Hivi Mungu kutuwekea taarifa za Bani Israila kama hivi ilikuwa ni kufanya tusichoke kusoma hichi kitabu, tuenjoy raha zilivyokuwa. Umenielewa vizuri eh? Ukisoma surati Yusuf aya ya mwisho huko anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna fi qasasihim la ibra, hakika katika visa vinavyotajwa katika Qur'ani yako mazingatio. Ma kana hadithan yuftara, ma kana hadithan yuftara, sio hadithi za kubuni, tumeweka humu ili watu wasome waone raha. Ma kana hadithan yuftara bal tasdiqa alladhi baina yadayhi, bali visa na simulizi hizo tasdiqa alladhi baina yadayhi, ni vielelezo vya mambo yaliyo mbele. Wa tafsila kulli shay'in, lakini pia ni ufumbuzi na uchambuzi wa mahitaji yote ya maisha. Wa huda, na ni mwongozo, wa rahma, na ni rehma lilmu'minin, sio kwa Yusufu na ndugu zake, kwa waumini wanaosoma hichi kitabu. Kwa hivyo tumesoma habari ya Bani Israila hapa, wamefanya makosa haya, wameadhibiwa, wamefanya hivyo hivi. Sisi hatufanyi makosa kama hayo? Mmenielewa vizuri eh? Sisi pia tunafanya makosa kama hayo. Mungu anatuonyesha kwamba tukawaadhibu waliofanya makosa. Hivi leo watu wanaofanya makosa hawapati tatizo kwenye makosa yao, na tulitakiwa tujifundishe kutokana na makosa ya wenzetu. Sasa hii ni namna bora ya kunufaika na kuisoma Qur'ani, badala ya kuona ni hadithi inayomuhusu mwenzio. Inamuhusu mwenzio ndio iliyomtokea. Wewe leo unajifundisha nini? Naeleweka vizuri eh? Kwa hivyo bwana, hizi tunatofautiana kati ya mtu mmoja na mwingine, lakini nauchukua ujumbe wako, nitakwenda kwa watu wa madarasa wenzangu tuambizane, inawezekana tukaweza kupata nafasi nzuri zaidi. Naeleweka vizuri eh? Eneo hili linamalizia. Naam.
Assalamu.
Alsalam.
Tumeona Bani Israeli kipindi cha Nabii Musa kulikuwa kuna namna ya Mwenyezi Mungu anapoadhibu au anapotoa hukumu. Je, na kipindi cha Isa kulikuwa kuna namna nyingine ya hukumu? Na kipindi chetu kuna namna nyingine ya hukumu?
Hapa kama umegundua siri moja, panatajwa Bani Israil. Bani Israil ndio watu wa Musa na Isa. Bani Israila, kitabu cha sheria ni Taurati, kitabu cha mwongozo wa ziada ni Injili.
Injili haikuleta sheria mpya. Injili iliendelea kutumia sheria zile zile za Taurati. Kila unachoita amri 10 zile zile zilizopo katika Taurati zilikuwa zikitumika huku ndani, lakini huku ilikuwa ni sehemu ya kufanya ukumbusho wa maagizo ya Mwenyezi Mungu ambayo yalikuwa yanasahaulika kutokana na tabia hizi za Kibani Israeli unavyoziona. Naelewa kwa vizuri, kwa sababu hata Isa mwenyewe kapata tabu kubwa sana. Kapata tabu kubwa sana, kazi yake kaifanya miaka mitatu tu. Kaifanya kwa miaka mitatu tu. Ilikuwa kazi ngumu sana. Ikawa wanamtafuta kumuua yeye. Kama walivyoua Zakaria, kama walivyomuua Yahaya, wakamtaka na Isa naye kumuua. Kwa hivyo wala hakufanya kazi yake kwa muda mrefu, kwa sababu watu hao kawakuta bado wana tabia zile na wameshaingia mlolongo huo, na yeye wakawa wanamtafuta kumuua, na wakaamini wamemuua. Kulingana na hadithi ya Qur'ani, wakaamini wamemuua, lakini Qur'ani inasema tu wama qataluhu yakina walakin shubbiha la, hawakumuua kwa hakika, walifananiziwa tu na mwingine wakadhani wamempata Isa bin Maryam. Umenielewa vizuri eh? Hilo ni moja, lakini la pili, miongoni mwa maombi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa akayapata yote haya, alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu nakuomba, wafuasi wangu ni dhaifu sana. Je, unaweza kuwapa muda wakikosea wapate muda wa kujirudi, waombe msamaha, na isiwe msamaha wenyewe unawaadhibu? Kwa sababu zamani makosa yakitokea Mungu anateremsha adhabu. Mungu anateremsha adhabu, anamaliza wote. Na hata mitume wenyewe ndio walikuwa wakiomba hivyo, Mwenyezi Mungu waangamize watu wao. Ehe. Kina Adi, kina Thamudi huko, kina mitume wale wameomba. Kina Karun wamekakaa kwenye kiti hivi, kazamishwa na kiti chake, kakaa kazamishwa kwa ombi la mtume, kazamishwa, kaangamizwa. Lakini Muhammad ombi lake likakubaliwa. Eneo la kwanza Mungu akasema hivi, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu hawezi kuwaangamiza hawa umati Muhammad, wa anta fihim, na wewe ukiwepo. Muhammad sawa, hata nikiwa sipo, lakini si bado waja wangu. Wama kana Allahu mu'adhibahum, na hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuadhibu, wa hum mustaghfirun, yastaghfirun, kama wataomba msamaha Mungu aweze kuadhibu. Umeelewa vizuri eh? Kwa kinga ya kupata adhabu ya Mwenyezi Mungu inatokana na kukubaliwa ombi la Mtume Muhammad kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya umma wake. Sawa sawa. Na yeye sasa kazi yake kutulingania, tubu ila Allahi taubatan nasuha, watu wangu tubuni, tubieni kwa Mwenyezi Mungu, wastaghfirullah, ombeni msamaha mara kwa mara, kwa sababu hiyo ndiyo njia ya kuepuka adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naeleweka vizuri? Alikuwepo mtume, hata wale tulikuwa tukipuuza puuza alikuwa anatuombea yeye, lakini sasa yeye hayupo, lakini bado dhamana aliyopewa na Mwenyezi Mungu ipo. Ombeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu, atakusameheni madhambi yenu. Naeleweka vizuri eh? Hilo lingine. Lakini la mwisho la kuzingatia, huu ndio umma wa mwisho kwa ulimwengu. Hakuna ulimwengu mwingine wa umma unaotarajiwa baada ya huu. Sio baada ya sisi, baada ya huu umma. Huu umma ni kutoka Mtume Muhammad alipoanza kazi huku tunakoendelea, huu wote ni ummati Muhammad. Kwa hivyo hapa katikati unapowaona wote hawa wanaosema mimi kafiri, mimi Mkristo, mimi Budha, mimi Baniani, mimi Mkatoliki, wote ummati Muhammad. Wote ni ummati Muhammad. Wako waliomkubali, wako waliomkataa. Naeleweka vizuri, lakini wote ni ummati Muhammad. Sasa itakwenda hivyo mpaka pale Mwenyezi Mungu atakaamua ndio sasa dunia imefika mwisho wake. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo kwa sababu hiyo hapa hakuna sababu ya ulimwengu kuangamizwa tena, kwa sababu ulimwengu ukiangamizwa alafu Mungu anataka uendelee, itabidi atengeneze mwingine mpya eh? Lakini hili ndio toleo la mwisho. Naam.
Naam. Katika muktadha huo, kwa hiyo wale ambao tayari hesabu zao washapata hapa hapa duniani, kwa hiyo wanaenda peponi moja kwa moja.
Unakusudia nini?
Kwa mfano kama si walikuwa wanapewa adhabu, wakishapewa adhabu kama wale Bani Israeli ambao wamepigana, wengine wakafa, wengine kwa wale waliokufa wale wakapewa kama sheria.
Ni kweli. Sasa tusichanganye habari moja. Wale kupigana ilikuwa ndio hukumu ya sheria, ilikuwa ndio hukumu ya sheria inavyotaka. Ili toba yenu lazima mpigane, wanaofanya makosa lazima muadhibu nyewe wenyewe. Ile ilikuwa ni toba kwao. Sisi hiyo sio toba yetu. Mtu kufa na ukimwi leo sio toba yetu, sio utaratibu wa toba yetu sisi. Sisi tuna toba ya namna nyingine. Acha wewe mwenyewe tu, lakini usije tu ukajiangamiza mwenyewe kama Qur'ani inavyoasa, wala tulqu biaidikum ila tahlukati, msijiingize nyinyi wenyewe kwa mikono yenu kwa mambo ambayo yatawaangamiza. Ukijiingiza kwa jambo la kukuangamiza wewe mwenyewe unakufa kafiri. Sio kwamba ndio umekufa imetoka kule unakwenda peponi. Jambo umeshaambiwa hili baya. Kwa mfano umekasirika ukaamua kujinyonga. Wewe ulikuwa Muislamu unaswali swala tano, kakuudhi mkeo, katembea na rafiki yako, hasira yake ukaona mimi najinyonga, mke umemkosa na unakufa kafiri. Unaona tatizo lake? Sio kwamba umemaliza kule peponi. Wewe umeanzisha balaa jipya, wewe unahesabika ni muuaji. Umemuua nani? Umejiua wewe. Sawa na ungemuua mtu mwingine hivyo hivyo, kesi ni ile ile moja. Kama ambavyo ungemuua mtu ukijiua na wewe, kesi ni ile ile. Wewe umeua mtu, bahati mbaya unamuua na wewe mwenyewe. Kwa hivyo wewe muuaji, unahesabiwa muuaji, unakwenda kuadhibiwa adhabu za wauaji. Kwa hivyo kama ikiwa adhabu yenyewe ndiyo toba, kwa mfano ikiwa umehukumiwa mahakamani, mahakama ya Kiislamu kwa kosa lako, ukaadhibiwa katika mahakama ya Kiislamu. Kwa mfano, mzinifu mwanamume aliyeoa apigwe mawe mpaka afe. Hii ni toba. Anapigwa mawe, akifa anatolewa, anaoshwa, anavikwa sanda, anasaliwa, anazikwa. Umeelewa vizuri? Huyu anakufa akiwa Muislamu na toba yake, kafanyiwa hukumu ya sheria Mungu anayotaka kwa kosa lile. Kwa hivyo kosa lile kule halipo tena, imeshamalizika pale. Kule atakwenda kukutana na makosa mengine ili alifidie yote. Kama alikuwa haswali kule, bwana kweli lile la zinaa lilikwisha, na hizi sala nazo. Sasa Mwenyezi Mungu ungeniacha pale ningesali, ambaye au unaleta mchezo. Umenielewa vizuri eh? Sasa ziko adhabu za hukumu. Zikitokea adhabu za hukumu ndiyo iliyokuua, hilo jambo linaondoka kwako, halitarudi tena, maana yake hukumu tayari imeshapita. Makosa ambayo sio hukumu itakuwa ni adhabu tunazozipata sisi wenyewe kwa makosa tunayoyafanya, na pengine yakachangia huko mbele tukapata adhabu kali zaidi au tukapata msamaha, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, ashaddu nnasa balaa inda Allah al-anbiya. Dunia hii wanaopata mitihani mikubwa kwanza ni manabii, sio adhabu, wanapata mitihani. Sasa sampuli ya mtihani unaweza kama kuona kama adhabu. Push up 10 kwa kupangiwa na mtu inakuwa adhabu. Push up 100 kwa maamuzi yako mwenyewe, mazoezi. Unaona tofauti yake ile? Sasa zile hukumu ambazo zimekupitikia za kisheria zikishafanyika kwako hazirudii tena mara pili. Yatabaki yale ambayo hatuna hukumu nayo, na tuna ugumu wa kutekeleza hukumu ya Mungu kwa sababu ya kupungukiwa mambo mengi ya kidini. Kwa mfano, Qur'ani inataka mwizi akatwe mkono, lakini huwezi kukimbiza mwizi hapo vuka mkata mkono. Ukimkata mkono lazima ukatwe mkono na wewe kisasi, sababu kumkata kisheria. Ile ilitakiwa akamatwe, ahukumiwe na hukumu iwe kukatwa mkono. Akikata mkono sasa sawa sawa. Naelewa vizuri. Sio tu mwizi umemkata mkono, kwa sababu si kila wizi unakatwa mkono. Sheria inasema kwa mfano, mtu kaacha basikeli pale nje kwenye geti pale, alafu hakufunga, kakaa huko anasikiliza darasa.
Sheria inasema wewe umeshawishi mwizi kuchukua ile basikeli, kwa sababu umeiacha peke yake, na mtu ana tatizo la usafiri, anaiona basikeli iko peke yake, haikufungwa, umemshawishi. Kwa hivyo mwizi huyu hata akikamatwa, hata ingelikuwa ni serikali ya Kiislamu, hawezi kukatwa mkono, kwa sababu aliyeweka kitu hakukiweka katika hifadhi inayofanana. Na kama vile vile kuvunja dirisha la kioo na kuvunja dirisha la mbao, hukumu zake tofauti. Dirisha la kioo linashawishi, kwanza kitu unakiona, kwa hivyo unaweza kupata tamaa. La pili, kichwani, hichi kioo si nikigonga jiwe tu kinavunjika, kinakupa urahisi. Lakini dirisha la mbao umevunja, wewe ulitamani nini humo ndani? Kwanza huoni wewe kabisa, roho yako mbaya, naweka vizuri ndani, huoni, hujui kuna nini, umevunja dirisha kwenda kuchukua basikeli. Hamwezi kuadhibiwa adhabu moja aliyevunja dirisha la kioo akachukua basikeli na aliyevunja dirisha la mbao akachukua basikeli, kwa sababu hawa ni watu wawili tofauti, namna ubaya ulivyotengeka kutoka kwao. Umenielewa vizuri eh? Sasa sheria huwa zina mipaka yake mingi sana. Kwa hivyo inaweza wakaiba waizi wawili, mmoja akakatwa mkono, mwingine akasamehewa. Inategemea kaibaje. Kuna mtu kaiba chakula, lakini bwana ana njaa ya siku ya tatu. Kwa hiyo kwa kweli hakuwa mwizi, hii njaa imemshika. Naeleweka vizuri eh? Hukumu inabadilika kwake. Naeleweka vizuri eh? Lakini mtu kakamatwa na mke wa mtu mwenyewe ana wake wanne. Sasa wewe bwana vipi? Tuko tunafikiri labda hamu sana. Una wanne, hamu gani hiyo? Umeona eh? Huyu anaonekana kabisa huyu nia yake mbaya, muhuni huyu muhuni. Naam.
Samahani, hapo kwenye maelezo nilizungumzia swali lingine kwa upande wa mtu ambaye amejinyonga. Kwa sisi upande wetu ambao labda ndugu yetu imetokea alikuwa Muislamu au ni Muislamu ameenda amejinyonga, je, tunaruhusiwa kushiriki mazishi yake au kufanya taratibu zingine?
Kushiriki mazishi ni wajibu hata akifa mbuzi. Mbuzi hatuishi inaozea hapo barabarani, hapana, itatuathiri sisi. Katika maana ya kuzika ni kunufaisha sisi nafsi zetu, sababu mtu kimwacha anaoza hapa anaweza kutuathiri sisi. Nzi watadema, hujui watakwenda wapi na wapi, hujui ana bakteria gani, nini na nini kitatoka. Kwa hivyo miongoni mwa kuzika ni kuhifadhi mzoga usilete madhara. Akiwa Muislamu tunampa heshima kama mwanadamu ndugu yetu Muislamu. Kwa hivyo huyu aliyekufa akiwa kajinyonga, anakufa akiwa kafiri, ana wajibu wa kuzikwa, anaondoka wajibu wa kuoshwa, wa kuvikwa sanda, wa kuswaliwa, unaondoka kwa sababu huyu kafiri.
Kufanyiwa visomo,
Mambo haya aliyatamani Ibrahim kumsomea kisomo babake. Mungu akamwambia, wewe bwana usindeche mchezo. Sasa unamsomea kisomo gani wewe? Illa qaula Ibrahim li abihi la astaghfiranna lak. Yote yanayokubaliwa kwa Ibrahim chukueni mila hiyo. Illa qaula Ibrahim li abihi, isipokuwa kauli ya Ibrahimu aliyosema kwa ajili ya baba yake. Alisema nini? La astaghfiranna laka, wallahi nitakuombea msamaha. Hiyo msichukue hiyo. Umenielewa vizuri? Ehe. Alitaka kufanya kisomo. Naelewa vizuri? Si ni kisomo hiyo bwana? Sasa wewe kafiri unampa kisomo gani? Naeleweka vizuri. Ehe. Kama mfalme wetu aliotangulia alisema, Mzee Mwinyi alisema da.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kuhusu swali langu kabla sijauliza, kwa mfano dirisha la kioo na dirisha la mbao. Dirisha la kioo akivunja mwizi, ina maana ameshawishika, amekiona kitu ndani, na dirisha la mbao hakuona kitu ndani, bali amevunja tu kwa tamaa, huku ndani huenda kuna kitu chochote ambacho kinaweza kunisaidia mimi. Na ukatoa mfano wa baiskeli vile vile, ukiacha bila kufunga, basi baiskeli ile utakuwa wewe umemshawishi mwizi achukue baiskeli kwa sababu umeweka kufunga. Sasa linakuja swali, mimi na mke wangu wa ndoa kabisa, kisha Nimetoka nimekwenda kutembea katika mitaa, nimemkuta mwanamke kajipamba vizuri, dhahabu ziko nje nje, kaupara kiasi ambacho siwezi kuvumilia. Nikamtia laini, akakubali, tukenda tukafanya zinaa. Je, hukumu yangu mimi itakuwa ni vipi?
Itafanana na ile baiskeli kwenye kioo.
Itafanana na ile baiskeli mwenye kioo au itafanana kwenye mlagdisha ambao. Hiyo itabaki kuwa ni uzinifu kama uzinifu mwingine, kwa sababu agizo la zina na kemeo la zina liko hivi: wala taqrabu zina, msisogelee, kaeni mbali na kila sababu inayoweza kukufanya ufikie kuzini. Wala taqrabu zina innahu kana fahishan. Hilo ni jambo la hatari. Kukaa na sababu ambayo inaweza kukufanya uzini ni jambo la hatari. Mwanamke ushaona kajipanga, unasogea, unaiona perfume inakuita, unakwenda tu, kaa mbali, manake wewe ukitaka kuchukua tahadhari. Moja. Lakini la pili, qul lilmu'minin, sema Mtume Muhammad, waambie waumini, yaghuddu absarihim, wainamishe macho yao, waache kazi ya kuangaza angaza. Bwana mzigo sio wa kawaida. Hiyo inaathiri hiyo, kwa sababu Waarabu wanasema an-nadharu sahmu masmum, kuangalia ni mshale wa sumu. Sawa sawa, ukiangalia hivi alafu ukitulia, kwa kawaida macho huwa yanatazama tu hivi, lakini huwa hayaoni. Kinachoona ni reflection. Baada ya kuona kile kinarejeshwa, kinapewa tafsiri kwenye ubongo, ndio unaanza kuona ala, ule ni mzigo, kumbe mimi nilikuwa nafikiri matambara, kumbe mzigo ule. Sasa epusha hili jambo, an-nadharu sahmu masmum, kuangalia angalia ni mshale wa sumu, unakuathiri wewe mwenyewe. Sasa mkeo unaye, lakini umefika Kariakoo, kuingia dukani tu hivi, harufu kumeingia jini humu, kuangalia kuna kitu cha sasa hapo bwana, ondoka haraka. Sasa ukaona bwana mimi sinanunua, basi kule anakokwenda kununua na wewe ndio unaulizia bei huko. Mambo haya bwana umejitakia, mambo haya umejitakia. Okay, mtia laini kama ulivyosema, ukimtia laini maana yake hilo sasa imekuwa jambo jingine, sio tu ujasiri mpya hapa. Ngoja sasa nitume askari. Hali gani bibi? Si jambo, nakuona unaanza mipango yako. Sasa wewe umehama tena, sio kuangalia, una dhamira mbaya. Uzinifu utabaki kuwa ni ule ule, na kwa sababu athari ya zina ni mbaya, ina matokeo mabaya, ina fitna, ina uchonganishi, inakuzalisha watoto wa mitaani, inakuzalisha watoto wanaokataliwa na baba. Kwa hivyo ina vitu vingi sana. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema innahu kana fahishatan wa saa sabila, na ni njia mbaya katika maisha kama watu wanaishi kwa kuzini, kwa sababu yatatokea matatizo mengi sana. Watatokea watoto ambao baadaye mtu atakataa, mimi si mwanangu huwa. Mtoto huyu sasa anaanza kuishi akiwa amenyang'anywa nasaba, akiwa amenyang'anywa msaada wa kibinadamu. Msaada wa kibinadamu ni yule aliyemzaa huwa anaona haya kwamba huyu mwanangu sipomsaidia inakuwaje. Hii haya ya kibinadamu inampa msaada huyu. Lakini ukishamkataa huyu anakosa hata msaada wa kibinadamu. Maana yake mtu wa kuona haya hayupo, alishakataliwa na kila mtu. Umenielewa vizuri? Na inaweza ikatokea hata mama yake akamchukia, akaona mtoto si ana nini, mama hata baba yake akamkataa. Anaweza akamchukia na yeye vile vile, kisa baba yake akamkataa. Kwa hivyo mnamnyima haki ya msingi ambaye hana makosa, yeye hana hatia yoyote. Kumbe hiyo ni njia tu mbaya iliyotumika kati ya kukutana wewe na mwanamke yule. Zina ni jambo baya sana, lina matokeo yake ni mabaya sana, hayaishii kwa waliozini tu peke yake, yanakwenda mbali sana, yanajenga uadui. Kwa mfano, unaweza kuzini na mtoto wa mtu, ile mtoto kweli wewe ushamzini, lakini baba yake sasa anavyoona tatizo kwa wewe kumzinia mwanawe inakuwa shida kubwa sana. Leo mnajikuta unaanza uadui wewe na baba yake. Sio kwamba umemzini baba yake, umemzini mwanawe. Sasa inakuwa uadui yeye na wewe, na unaweza kufanya naye akatafuta kulipiza kisasi. Imam Shafi anasema inna zina dainu in aqradtahu, Zina ni deni kama utawakopesha watu. Kana alwafa min ahli baitika fa'lami, malipo yake yatakuwa na wewe nyumbani kwako, kaa ukijua hilo. Ehe, yaani ukizini mtoto wa mtu jua deni hilo. Ehe, kwa hivyo lazima kutakuja kulipwa. Sawa sawa. Sasa kwa sababu wewe ulitaka mwanamke na wewe sio mwanamke, na wenyewe kule watatafuta mwanamke huko kwako, basi watatafuta mkeo, watafuta mama yako, watafuta. Kwa hivyo hii jambo litaanza kuzalisha chuki na maelewano mabaya baina ya wanajamii. Ndio maana Mungu akasema innahu kana fahishatan wa saa sabila, ni njia mbaya kabisa katika maisha watu kuishi katika mtindo wa namna hiyo. Mimi nafikiri tuishie hapa inshallah. Kesho tutaendelea aqibatul mu'minina binahwi am, mwisho wa wale Bani Israila waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa, eh? Innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara wasabiina man amana billah. Huku tumeona waliopinga na kukataa, lakini wako waliokubali. Naeleweka vizuri. Je, waliokubali wanaendelea kuwa manasara mpaka leo? Wanaendelea kuwa masabai mpaka leo? Au wanakuwaje? Hukumu zao leo nini? Tunaweza kuziona katika kipindi kinachokuja inshallah. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi bimani' wa la taqta'na 'anhu biqati' bimannika wa karamika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah.
Uwezo wa kuswali wakati unasema utatunyima duniani. Mpaka unasema nani anaswali, mtaki kuchukua jambo la baba yetu
Baba yetu Adam nani Ibrahim.
Kwa jambo basi.
Basi ukiona hivyo Mungu kaepusha.